Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Kutoka. Wangapi walipata bahati ya kupitia prayer point ya leo? Na jana nilisema hapa. Nasema prayer point yetu ya leo ni nini? Prayer point yetu ya leo ni nini? New identity. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya ngapi? 10 na? No. 14 ilikuwa ni jana. 30 na ngapi? 40 na ngapi? Mstari wa ngapi? Naomba kila mtu afike hapo. Kutoka 19 mstari wa 9. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Soma wewe, soma baada yangu, soma huo mstari. Turudie tena. Mstari wa Kutoka tena sura ya 20 mstari wa 18 na wa 19. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima moshi, na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Tusome wote mstari wa 19. Na hilo ndio neno la Bwana. This is among of my very, very powerful scripture. Hii ni scripture ambayo kwangu ina nguvu sana. And I believe, na naamini kabisa, hata kwako utaenda kuiona nguvu iliyoko ndani ya hili neno. The major problem we have in our life, kati ya tatizo kubwa ambalo tunalo kwenye maisha yetu ni crisis of identity. Hii ni shida kubwa sana ambayo tunayo. The identity, utambulisho. Utambulisho ni kitu ambacho kinakutengenezea nafasi katika mioyo ya watu ambao unatambulishwa kwao. Lakini utambulisho ni kitu ambacho kinakutengenezea Si tu nafasi katika mioyo ya watu ambao unatambulishwa kwao, bali utambulisho ni kitu ambacho kinakupa heshima kwa watu ambao wanakutazama, wanakuangalia. Lakini utambulisho ni kitu ambacho kinatengeneza mlipuko wa kile ambacho kiko ndani ya mhusika anayetambulishwa. Nimesema vitu vingapi? Mgeukie jirani yako muulize, pastor amesema vitu vingapi? Mgeukie mwenzako mwambie, pastor amesema vitu vingapi? Cha kwanza nimesema kitambulisho kinafanya nini? Kinakutengenezea nafasi katika mioyo. Sawa. Cha pili nikasema kitambulisho kinafanyaje? Heshima. Cha tatu nikasemaje? Kinakutengenezea mlipuko wa kile ambacho kiko ndani yako. Tumesema our main focus, tuna jambo letu moja mbele za uso wa Mungu, ya kwamba tuna jambo moja ambalo tumelipeleka mbele za uso wa Mungu, na leo tunamaliza kulipeleka jambo moja. Katika jambo lako moja ambalo umelipeleka mbele za uso wa Mungu, ikiwa kuna kitu ambacho unakihitaji kitakusaidia kufanya clearing and forwarding ya iko kitu, jambo lako moja ni utambulisho. Ni utambulisho. Unajua hata wewe uweze kuwa na ability ya kuwa na billions of money, you need the identity. Mwambie jirani yako, ili uweze kuwa na billions of money, you need an identity. Sasa unafikiri bilioni moja itaenda kwa mtu ambaye kwao kuna identity ya umaskini? Mwambie jirani yako, mwambie unafikiri bilioni itaenda kwa mtu ambaye kwao kuna crisis? Mwambie jirani yako nilichozungumza hapo. Nataka unielewe, tuingie kwenye maombi. You know, I come to realize, unajua money attract money. Pesa ina attract nini? Pesa ina attract nini? Pesa ina attract pesa. Ndio maana kuna baadhi ya watu after today prayer, baada ya maombi ya leo, na Mungu akiwavalisha identity, kuna watu hawata struggle kwenye kupata kazi. Kuna watu wakivalishwa identity leo hawatang'ang'ana katika kujenga, kwa sababu ukienda kununua simenti, simenti inatambua identity yako. Ikiwa kuna kitu ambacho kimebeba heshima, mlipuko wa wewe ni nani, ni identity. Unaweza ukawa una juhudi na bidii kubwa sana kwenye maisha, lakini kama hauna utambulisho, you are nothing. You are nothing. Mwambie jirani yako, unaweza ukawa na bidii lakini kama huna kitambulisho, you are nothing, wewe si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya Moses, Musa. Musa aliitwa na Mungu katika mlima, na Mungu alijifunua kwa Musa binafsi. Musa alipoitwa na Mungu, Mungu anajifunua kwa Musa binafsi. Anapomtokelezea Musa binafsi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya kwa Musa alipomuita kwenye ule mlima kwa mara ya kwanza, akamwambia Musa, vua viatu vyako, unapoingia ni patakatifu patakatifu. Kwa lugha nyingine, Musa, toa viatu vyako, nataka utayari wako. Na Musa alipopanda pale akakutana na encounter, akakutana na Mungu. Lakini kitu ambacho Mungu alikuwa anakitengeneza kwa Musa kwenye ule mlima, Mungu alikuwa anamtengenezea Musa dignity. Musa alikuwa anatengenezewa utu ndani yake kwa ajili ya kazi alionayo mbele yake. Cha tatu, Mungu alikuwa anamtengenezea Musa humbleness, unyenyekevu. Ndio maana akamuonesha kichaka kikiungua pasipo kijiti kufanyaje? Kuteketea. But my Bible is very clear. Baada ya hapo Musa anaingia kazini. Musa anapoingia kazini anaenda kufanya kazi kwa ajili ya kuvusha Israel. Kwa hiyo Musa anaenda anapambana na Farao. Ungemuuliza Musa, jambo lako kubwa ulionalo ni lipi? Angekwambia nafasi ipi ya kuvusha Israel wavuke. Ndio maana nilikwambia katika msimu wa nusu mwaka unachokihitaji ni kuwa na jambo moja. Biblia inasema Israel kupitia Musa wakavuka katika bahari ya Shamu. Walipovuka kwenye bahari ya Shamu wakaendelea. Maana yake katika ulimwengu wa roho Israeli pamoja na Musa walikuwa wameingia kwenye msimu mpya, kama sisi tulivyoingia, kama sisi ambavyo tarehe 1 mwezi wa 7 tunaingia kwenye msimu mwingine. Kwa hiyo and God is so good. Mbe mwenzako haifai, mwambie God is so good. Usiku wa leo tarehe inabadilika. Kwa sisi tunaiwai hapa. Hallelujah. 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 Biblia inasema wakavuka kwenye bahari ya Shamu. Get me well. Get me well, get me well. I'll come where you are, but I want you to get me well. Nataka unielewe. Wakavuka kwenye bahari ya Shamu. Kuna msimu waliumaliza kwa kuvuka bahari ya Shamu. Sura ya 18, mzee Yetro anamtokea Musa na mke wake na binti yake na wajukuu. Mzee Yetro anazungumza na Musa. Msimu umebadilika, lakini Musa hajabadilika. Unaweza ukaingia nusu mwaka na msimu ukawa umebadilika, lakini wewe ukawa haujabadilika. Lakini kwa kuwa uko hapa, by any force, kwa nguvu yoyote ile, inawezekana leo ukaondoka na badiliko lako la msimu. Imagine Musa ameingia msimu mpya, lakini hana maandalizi ya kwamba yuko kwenye msimu mpya. Biblia inasema mzee alipotokea ndio akaanza kuambia, wakazungumza vitu vingi. Na ukiangalia kitu ambacho mzee Yesu alikifanya ni alihakikisha anaachilia sadaka kwa ajili ya msimu mpya. Siku zote Mungu akikupeleka msimu mwingine kama huu wa nusu mwaka au msimu wa siku yako ya kuzaliwa, hakikisha unaachilia sadaka. Kwa nini ni muhimu kuachilia sadaka katika msimu mpya? Ni muhimu kuachilia sadaka kwa sababu sadaka ndicho kitu ambacho kinatengeneza ibada. Sadaka ndio kitu ambacho kinafunga moyo wako na Mungu. Kwa hiyo unapojifungamanisha moyo wako na Mungu katika msimu mpya, ni ishara ya kumwambia Mungu, wingu lako, uwepo wako uende pamoja nami. Kwa baba mkwe anafika anasema no, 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 no. Nitie wazee wale wa Israel, tupandeni tukaachilie sadaka. Wakaenda kuachilia sadaka kwa ajili ya msimu mwingine, wakaenda kuachilia sadaka kwa ajili ya majira mengine.
Majira wake yanabadilika, na majira yanapobadilika, hakikisha Mungu anahusika katika mabadiliko ya hayo majira. Mwambie tena jirani yako, majira yanapobadilika, mwambie hakikisha na Mungu naye anahusika. Sasa the big crisis we have Christian, tunapendaga majira yabadilike. Majira yakibadilika na tukaanza kuona matokeo katika majira, waga tunamsahau Mungu. Mungu akusaidie sana. Narudia tena, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Narudia tena, Mungu akusaidie sana. Majira yanapobadilika, usimsahau. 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 Kuna watu unaambia kabisa majira yako yanabadilika. Anashika miguu yako, baba, mimi sitamsahau huyu Mungu, wala hata wewe baba yangu nafikiri kusahau, subutu. Ila Mungu wa Agano la Kale sio Agano Jipya. Pamoja sheria zake ni zile zile. Agano la Kale anakuchinja hapo hapo, anajua anamdanganya. Watu wengi wameshindwa kufika kwenye good destiny zao, kwenye hatima zao nzuri, kwa sababu majira yanabadilika, na wanapoona tena, some of you mnaoneshwa tu wingu limetanda, hata sio manyunyu ya mvua, mnarudi nyuma. Musa anaambiwa na baba mkwe, anapewa maelekezo. Unafikiri kama baba mkwe angekuja asingemsikiliza ili kitu kitengenezeke kwenye mazingira yale? Maana baba yake mkwe na Musa, mzee Yetro, alikuwa ni kuhani. Alikuwa ni kuhani. Majira yoyote yanapobadilika, unahitaji kinywa cha kuhani kitamke neno kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu kinywa cha kuhani ni kinywa cha kuhani. I'm repeating again. Majira yanapobadilika, you need the priest. Unahitaji kuhani atamke neno kwa ajili ya hayo majira yaliyobadilika kwenye maisha yako. Kuhani anapotamka neno, maana yake ni anafungamanisha moyo wako na ile sadaka kwa yule Mungu ambaye kuhani anamtumainia. Yoyote aliyefanikishwa na Mungu, kakaa naye umuulize, atakwambia ninaye kuhani. Ninaye kuhani anitamkiae neno, anipae mwongozo, anioneshae njia. Ukisoma sura ya 18 kwenye Kutoka, utaona kabisa mzee Yetro anaenda katika nyumba ya Musa, anaenda kwa wana wa Israel, anamwambia, oh, Mungu asifiwe, amewatoa Misri salama, amewatoa kwenye msimu uliopita salama. Na sisi tuna sababu ya kumwambia Mungu tunakushukuru, miezi hii 6 umetutoa salama. Wako waliokufa, wako walioumia, wako walioteketea, wako Mungu waliopitia magumu, lakini hata kama bado nipo kwenye magumu, you are still a very good God. You are still a very good God. Bado wewe ni Mungu. Kwa mzee Yetro anaelezea ukuu wa Mungu kwa mapana. Mzee Yetro anawaambia Israel, anamwambia Musa, ni kweli Mungu amewavusha, lakini lazima tuachilie sadaka. Kwa nini tuachilie sadaka? Ya kwamba katika malangoni, malango ya nusu mwaka, katika malango ya mwezi wa 7, 8, 9, 10, 11, 12, lazima tuachilie sadaka. Tunapoachilia sadaka, maana yake moyo wa muhusika, nafsi ya muhusika inafungamanishwa na lile neno ambalo kuhani atatamka kwa ajili ya huo msimu wa mtu anaoendea.
Musa ni nabii, lakini bado alihitaji kuhani. Musa ni nabii, lakini bado alihitaji kuhani. Musa ni nabii. Yethro hakuwavusha Israeli kwenye bahari ya Shamu, aliyewavusha ni Musa, lakini bado Israel walihitaji kuhani akawape maelekezo ya kwamba katika msimu mnaoendea, Musa, badilisha utendaji wako kazi. Musa hakuwahi kujua ya kwamba anahitaji mabadiliko. Sadaka tunayoenda kuiachilia leo kwa watu wengine, hii sadaka itawapa maelekezo binafsi kwa habari ya nusu mwaka. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ni mimi na ushuhuda Jumatano hapa tumetoka kuinua ibada, si ndio? Alhamisi nilikuwa na mimba, sikwambii ni maono gani, lakini nakwambia nilikuwa na mimba ya maono ya kitu, lakini ndani nilikuwa na sita, pamoja ni kuhani, ndani nilikuwa nafanyaje? Na sita, na sita. Lakini Alhamisi jana when I was driving nakuja ofisini, the voice ikanijia tena, nikachukua simu nikapiga somewhere, yule mtu akaniambia, ni kama vile nilikuwa nakusubiria wewe tu. Imagine. Bwana Yesu asifiwe. Listen, yamkini nisingeinua ile ibada Jumatano hapa kwa ya kwangu binafsi, maana hata tulikuwa tunaomba na mimi pia napambana na vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi napambana na vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini Jumatano nisingeinua ile ibada kwa Mungu, maana yake iko kitu pamoja nilikisikia kwa muda mrefu nikawa sichukui hatua. Jana nisingechukua hatua yoyote, alafu labda ningepita ningekuta mtu mwingine amefanya the same vision, amefanya maono yale yale ambayo mimi niliyaona, ningebaki kujilaumu, ningelitenda, ningelifanya hivi. Most of us tunapishana sana na fursa ambazo zipo kwenye msimu wa maisha yetu. Tunapishana na fursa kwa sababu waga hatutengenezi kiu ya msimu kukuhitaji wewe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Unajua mwezi wa 8 ukiwa una haja na wewe, ni lazima mwezi wa 7 hauta inuka kukumaliza. Musa amekaa, yamkini siku zote alikuwa anachoka, lakini sadaka ilipoachiliwa kwenye malango ya msimu mwingine wa maisha yao ya kuelekea Kanani, ile sadaka iliachilia maelekezo. Yamkini kila siku alikuwa anachoka, lakini ile sadaka ikaachilia uthibitisho ya kwamba Musa, unahitaji wasaidizi. Sikiliza, hawa wasaidizi wa Musa kila siku walikuwa wako na Musa. Unafikiri Musa alikuwa hajawaona? Lakini ile sadaka ambayo ililetwa, ilitolewa, ile sadaka ikafungua fursa ya Musa kujua ya kwamba kwa hakika ninahitaji wasaidizi. Kwa wale waliokuwa wako pembeni wakaingizwa kazini. Wasingeingizwa kazini kuwa na Musa, kumsaidia Musa, kama ile sadaka isingeachiliwa kwa ule msimu mpya. Kuna watu mtaenda kuachilia sadaka ya msimu mpya, ndipo bosi wako atakwambia, unajua toka siku nyingi ulitakiwa uwe na promotion, toka siku nyingi ulitakiwa upandishwe cheo, toka siku nyingi tulitakiwa tukupe itenda, toka siku nyingi ulitakiwa usafiri kikazi. I speak the promotion in the mighty name of Jesus. I speak the promotion, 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 promotion. Musa amekaa na wale watu. Kila anachohubiri muda huu is the prophetic word for you. Kila anachokitamka muda huu ni kwa ajili yako. Kwa lugha nyingine, my prayers for today tayari zimeshaanza.
Kwa hiyo you have to see the way that you are receiving what you deserve to receive. Kaa katika mkao wa kupokea. Oh my God, my Jesus. Kaa katika mkao wa kupokea. Kaa katika mkao wa kupokea. Whatever I'm speaking right now is for you for the new season. Kila unachokitamka muda huu ni kwa ajili yako, kwa ajili ya msimu mpya. Musa amekaa na wale watu kila siku. Wengine walikuwa wanachunga mbuzi na kondoo. Wengine wanakaa kwenye mipaka kuangalia Misri wasije wakawavamia. Kumbe alikuwa anasubiriwa kuhani afike waambie tutoe sadaka kwa ajili ya msimu mpya. Anamwambia Musa, msimu umebadilika, lakini watu wako hawajabadilika. Ninatamka juu yako leo, hatutabadilisha msimu pasipo sisi kubadilika. Kama vile usiku wa leo tarehe 1 inaenda kuandikwa mwezi wa 7, ndivyo na maisha yako yamebadiliko. I speak changes, changes, changes. I speak changes. I speak changes. I speak changes in the mighty name of Jesus. Natamka mabadiliko juu yako, mabadiliko juu yako. Mwezi wa 7 mpaka wa 12, mabadiliko. Mwezi wa 7 mpaka wa 12, mabadiliko in the mighty name of Jesus. Yetro anamwambia Musa, msimu umebadilika, wewe na watu wako hamjabadilika. Anamwambia unahitaji wasaidizi, na mimi natamka juu yako, msimu unapobadilika usiku wa leo, ndivyo jambo lako moja likabadilishe maisha yako. Listen, kwenye WhatsApp kuna kitu kinaitwa status. Status haikai zaidi ya masaa mangapi? 24. Haitajiki aliyeweka picha au aliyeposti kitu aende tena kwenye WhatsApp badala ya masaa 24 akakibadilishe. Hapana, ni automatic change. Ni kitu kinabadilika tu automatic. Kinabadilika tu automatic. Na mimi natangaza juu yako, tunapoingia tarehe 1 mwezi wa 7, may your thing change in the mighty name of Jesus. Vitu vyako vikabadilike automatic, vikabadilike automatic, vikabadilike automatic, vikabadilike automatic, vikabadilike automatic, vikabadilike automatic. Career yako ikabadilike, uchumi wako ukabadilike, familia ikabadilike, nyumba yako ikabadilike, vitu vikabadilike automatic in the mighty name of Jesus. Sijawahi kwenda kwenye status nivizie masaa 24 nibadilishe, ila nikifika masaa 24 nakuta kile kitu hakipo. Then me I prophesy, natabiri juu ya maisha yako ya kwamba tunachoenda kukiachilia kwa ajili ya msimu mpya leo kinaenda kubadilisha status ya maisha yako automatic. Anaendesha gari ya manyo ni tofauti na automatic. Wanasema, oh, ukiendesha manyo wewe ndio mwanaume. Dunia yenyewe inajua ya kwamba vitu vinatakiwa viende automatic. Viende automatic, viende automatic, viende automatic, viende automatic, viende automatic, viende automatic. Mambo hapa ya kutoka sana jasho, matokeo machache, mwisho leo in the mighty name of Jesus. Ninakumbuka nikiwa mdogo, tukiwa tuna antena za kuzungusha, unatakiwa utoke nje. Mimi nilikuwa nakaa Tabata, alafu unasema naielekezea Buguruni, wanakuambia kuna chenga chenga, bado haijashika vizuri. Alafu ndo ukute mnaangalia Isidingo, ndio mkute mnaangalia Tausi hapo, Tausi sijui mambo hayo, wote mnaishiwa nguvu. Ukute unaangalia movie ile ya Kifilipino ya kina Arnold Schwarzenegger, unajikuta ya kwamba hata pumzi na kata. Elekezea Wapi? Buguruni. Haujui kinachoendelea ndani, na raha ya picha uishuhudie. I prophesy mambo ya kushuka mahali alafu useme tunaelekea magharibi. Oh my God, my God, my God. Leo unaweka ungo tu, unaweka kingamuzi, hauhitaji kutoka nje. Kama signal hamna, unaambiwa no signal, hakuna kinachoonekana. Ninatabiri juu yako porobosatara basataya, vitu vikafanyike automatic hapa, signal zikapatikane hapa, signal zikapatikane hapa. Nusu mwaka tuna approach kwa vitu kwenda automatic in the mighty name. Moses anaambiwa na mzee Yetro, unahitaji wasaidizi. Ukiangalia Israel, hakuna hata siku moja walikaa wakala chakula pamoja. Baada ya kuvuka, mzee Yetro anawaambia chakula nacho ni ibada. Wakakaa kwenye meza wakala chakula kingine. Ni ishara ya kwamba tupo kwenye mashangilio ya kwamba Farao atatufuata tena. Na mimi natabiri juu yako, ukawe nusu mwaka wa mashangilio, ukawe nusu mwaka wa mashangilio, ukawe nusu mwaka wa mashangilio. Celebration, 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 celebration. Ukawe ni nusu mwaka wa kuandaa meza ya sherehe, ya sherehe, ya sherehe, ya sherehe, ya sherehe. Ambao hamjaolewa, ikawe nusu mwaka. Katafute gauni lako la harusi, katafute gauni lako la harusi, kwa sababu vitu vitakuja chap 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 chap, haraka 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 haraka. Wenye mawazo ya biashara, mkatafute frame za biashara, za biashara zitafunguka. Chap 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 chap. Mnaosomesha watoto, hata kama ulifikiria kumhamisha mtoto wako shule, muache shule hiyo hiyo ya Kiingereza, maana vitu vitafanyika automatic, haraka haraka. Hakuna kitakachokutoa kwenye direction in the mighty name of Jesus. My God, I can even close the service right now. Sababu nimekuambia kwenye new season lazima wewe ubadilike na lazima vitu vibadilike. Lazima wewe ubadilike na lazima vitu vibadilike. Zamani watu hata ukivaa ndala ya umoja hawakushangai. Vaa ndala ya umoja leo utaulizwa unaenda kuoga, unaenda kuoga. Kwa nini? Season change, majira yanabadilika. And me I command season zikabadilike, season zikabadilike, na wewe ukabadilike. Sema na mimi nitabadilika in the mighty name of Jesus. Ukitoka hapa usiende. Unajua kuna watu wenye matiaga sana aibu. Unakaa mahali na watu wanazungumza mambo ya billions of money, unastuka. Unastukia nini? Listen, before you possess, kabla ya kumiliki, ni tabia ya Mungu kukuchanganya na watu ambao lazima watazungumza hizo figa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is a year, kuna mwaka hivi hivi kama ninavyokufundisha, nikamwambia one of my friend, nikamwambia my friend, my season imebadilika. Akanambia wapi? Akanambia we baraka zako ni kama zile mvua ya kwamba kuna vidimbwi vya maji. Kipindi cha mvua zikinyesha, vidimbwi vinajaa, mvua ikikata, maji yanatoka kwenye vidimbwi. Nikamwambia my season imebadilika. Mungu sio John Sembatwa, Mungu sio sijui nani. One day nikawa nasafiri for the first time, ninaenda airport, tena uwanja wa ndege wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiko airport ni hii, ni moja. Unajua kuna tofauti ukikanyaga airport ukiwa unaenda Kilimanjaro, na kuna tofauti ukikanyaga airport ukijua unaenda kupanda hivyo hivyo. Nikafika airport nikasema kabla sijachukua ile boarding pass nisimpigie simu kwanza, maana nikiachwa na ndege. Nilipohakikisha na boarding pass, Na naingia kuna nikampiga nikamwambia, hello my fellow pastor, my fellow man of God, how are you? Akanambia I'm fine. Akanambia ongea haraka haraka, niko kwenye huduma. Nikamwambia sitaki nikuharibie ratiba yako, najua uko kwenye huduma, lakini I'm traveling, nasafiri. Wasalimie Morogoro. Nikamwambia siendi Morogoro, I'm going somewhere. Nikamwambia can you tell me what is the size of your shirt? Nikamwambia niambie size ya shati lako na mguu wako. Akanambia where are you going? Nikamwambia naenda ng'ambo, naenda mahali ambako watu wanaongea slang. How are you? How are you doing? Oh my God, oh my God. Akaniambia nitakucheki kwenye my Jesus. Nilipofika ng'ambo nikampigia, nikamwambia as I speak to you right now, my season imebadilika, nimeland na niko kwenye ili taifa. Let me tell you something. Lazima Mungu akafunge midomo ya watu walioongea vibaya kinyume na wewe, ya watu waliosimama kinyume na wewe. When the season is changed, it is changed. When it is what time, it is what time. When it is what time, when it is what time, it is what time in the mud. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. There's a time tunashindwa kujikubali ya kwamba majira yamebadilika, lakini nimetumwa leo nikwambie majira yako yamebadilika, majira yako yamebadilika, majira yako yamebadilika. Ni tabia ya wanadamu kutokuwa na moyo wa shukrani kwako. Ni tabia ya wanadamu kuwa na upendo ambao hautoki ndani ya moyo, lakini kuna saa wanataka hawataki, majira yakibadilika, oh my Jesus. Biblia inaniambia Mungu anamuita Musa, anamwambia sura ya 19 njoo. Tayari ashawavusha Israel. Anamwambia Musa, majira yamebadilika na kuhani amekuja kwenye nyumba yako, ni kwa ajili ya kuja kusema ni majira mapya. Sikiliza Musa, Mungu anampa maelekezo Musa. Musa anakuwa ana mashaka. Fikiria, amevusha Israel kwenye safari yote ya Misri, lakini bado Israel walikuwa hawampendi Musa kwa moyo mmoja. Bado Israel walikuwa hawamwamini Musa. Bado Israel walikuwa hawajashikamana na Musa. Lakini Mungu anamwambia Musa, no, hebu njoo huku kwangu mlimani, hebu njoo patakatifu patakatifu, maana ukija patakatifu patakatifu nitakuelekeza. Mungu anamwambia Musa, shuka kwa wana wa Israeli, hata kama walikuwa hawakuamini, hata kama walikuwa hawakusikilizi, hata kama walikuwa hawakufuati, ila ni shida zao zilikuwa zinasababisha wakati mwingine nakufuata, lakini nimebadilisha season yako. Sikiliza Musa, ninakupa the new identity. Sikiliza Musa, ninakupa kitambulisho kipya, ninakupa kitambulisho kipya. Musa, hiki kitambulisho sijawahi kumpa mtu yoyote, sijawahi kushusha wingu langu na sauti nikaitoa hata siku moja, lakini Musa, I give to you the new identity. Musa anamwambia Mungu, no, hawa Israeli hawataniamini, hawatanisikiliza. Musa, Mungu anamwambia Musa, teremka chini, na ukifika huko chini wakusanye wote, wapitishe kwenye utoba, alafu wakusanye, alafu mimi nitasema na wewe. Nikisema na wewe, ndipo Israeli yote wataamini ya kwamba una utambulisho, na hiki kitambulisho kitakupa nafasi kwenye mioyo ya wana wa Israeli, na hiki kitambulisho kitakupa heshima, na hiki kitambulisho kitaleta mlipuko wa ile hazina niliyoiwekeza kwako. Nimetumwa usiku wa leo, ikiwa ni tarehe ya mwisho mwezi wa 6, kuna watu katika wingu zito la Mungu leo. Mungu Atawatambulisha hao watu katika jambo moja wanalomuomba Mungu. Mungu atawapa kitambulisho. Mungu atawapa kitambulisho. Mungu atawapa kitambulisho. Musa alikuwa na Israeli, hakuwa na kitambulisho. Kuna watu mpo kwenye ndoa lakini hamna kitambulisho. Leo utaondoka na kitambulisho chako. Kuna mtu uko kwenye kazi hauna kitambulisho, uko kwenye biashara hauna kitambulisho, uko raba sataya korobo sataya. Sio kwamba Israeli hawamjui Musa, ila Musa hakuwa na identity, hakuwa na kitambulisho. Kuna watu wamekutumia uwavushe, umewavusha wanakusahau, umewavusha wanakuweka kando, lakini nimetumwa kwa neno la Bwana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 9. Mungu anamwambia Musa, nitaenda kukutambulisha, watasikia sauti yangu na watajua ya kwamba niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Kuna watu anapoongea muda huu watajua Mungu yuko na watoto wako, watajua Mungu yuko na wewe, watajua Mungu yuko na wewe. I speak the new identity. I speak the new identity. Natamka kitambulisho kipya. Natamka baba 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 baba. Ninatamka the new identity. Ninatamka the new identity. Natamka kitambulisho, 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 utambulisho, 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 utambulisho. What's your name? And wewe ni nani? Na jina lako ni nani? Ni vitu ambavyo Mungu atakutambulisha. As I speak right now, wingu limetanda, wingu limetanda, wingu limetanda, litatambulisha matumbo ya uzazi hapa. Watu waliosubiria watoto hapa watazaa mapacha hapa, watazaa watumishi wa Mungu hapa. Watu waliokosa kazi hapa wanaondoka na kazi zao hapa. Watu walioparabashatarapa korobo saka papa baba ketakarabo sakapa korobo saka mandakapa ketakarabasakapo korobo sakatakapa korobo sakatakapa korobo sakatakapa korobo sakata. I was nobody. Sikuwa mtu mimi kama injili nilihubiri, lakini sikuwa mtu kama kazi nilifanya, sikuwa mtu, lakini msimu wangu ulipokuwa unabadilika, Mungu akanipa ili neno miaka mingi iliyopita. Ndio neno lilobadilisha maisha yangu, ndio neno lilionipa identity, ndio neno lililolipua kilichopo ndani yangu. Korobo sakataya. I know kuna watu leo vilivyoko ndani yao vinalipuka with a new identity. Ninajua kuna watu leo biashara zinalipuka, watoto wanalipuka, uzao unakuwepo, kazi zinakuwepo, nyumba zinakuwepo, ardhi inakuwepo. The new identity, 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 the new identity. Ikiwa kuna kosa adui kalifanya, ni kukuruhusu uje kwenye ibada hii. This the biggest mistake adui aliyoifanya. Ibada ambayo inasema what's your name, na we ni nani? Jina lako ni nani? Na we ni nani? Ibada ambayo ina expose the identity you have, the identity you have. You are not a loser. Hujazaliwa kwa bahati mbaya. What's your name and what the purpose of you to be alive? What's your name and what is the purpose? You just need a new identity. You just need a When you don't have any identity, hakuna heshima inayokuja kwako.
Ukiwa hauna identity, hakuna vya thamani vinachoweza kuja kwako. Lakini leo I see God, ninamuona Mungu akiwapa watu identity, alafu vitu vya thamani vikiwafuata kwenye maisha yao, vitu vyenye ubora vikiwafuata kwenye maisha yao. Hakuna standard kama hakuna utambulisho. Hata hii dunia inatoa vitu kwa standard ya utambulisho ya wewe ni nani, wewe ni nani. Baba yako hakujua identity, msimu wake umeisha. Yamkini mama yako hakujua identity, msimu wake umeisha. Lakini Mungu anasema no, huyu ndio nabii wa familia, huyu ndio anatakiwa haivushe. Wako wapi manabii wa familia hapa? Wako wapi waliopewa macho ya kuona kwa ajili ya familia zao? They just need a new identity. Wao wasipoona, familia haziwezi kuvuka. Wao wasipoona, familia haziwezi kwenda mbele. Oh, they just need the new identity. Wanatakiwa wapate vitambulisho, kitambulisho, utambulisho, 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 in the mighty name of Jesus. The new identity. Mungu amemweka Musa na Israeli siku zote, lakini Israeli hawakuwahi kujua who is Moses. Hawakuwahi kujua who is Moses. Na mimi natamka kwa mamlaka niliyo nayo, kuna watu uko nao kila siku wanakuchukulia poa poa tu, wanakuchukulia poa poa poa, wanakuchukulia kawaida kawaida. Unao kila siku wanakuchukulia kawaida kawaida. After I speak right now, baada ya kutamka ili neno ya kwamba arise and shine, inuka na uangaze, hawatakuchukulia kawaida, hawatakuchukulia kawaida, hawatakuchukulia kawaida, kwa sababu utisho wa Mungu unaenda na wewe sasa. Utisho wa Mungu unaenda na wewe sasa. Utisho wa Mungu, utisho wa Mungu uambatane na wewe in the mighty name of Jesus. The problem of Israel, waliona ule ni wajibu wa Musa. Yamkini walimuona Musa anajipendekeza kwao, kumbe Musa ana special assignment. Kuna watu ofisini wanafikiri wana kiherehere sana. Kuna watu ofisini wanafikiri wana kiherehere sana. Kumbe wewe una assignment, una kazi maalum kwenye hiyo biashara, una kazi maalum kwenye hiyo kazi, una kazi maalum. Wanakukandamiza sana, wanakukanyaga sana, lakini nimetumwa nikwambie, you have the special assignment. Ninaona umeshika kitambulisho na malango yanafunguka, na malango yanafunguka, na malango yanafunguka. I open your gates, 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 I open your gates. Moses anakataa kushuka, anasema no God, hata nikienda hawatanisikia, hata nikienda hawatanisikia, hata nikienda hawatanisikia. Mungu anamwambia watakuamini, watakuamini. Na mimi natamka kwa ajili ya utambulisho wako. Malango ya magharibi watakuamini, malango ya mashariki watakuamini, malango ya kusini watakuamini, kaskazini watakuamini, watakutafuta, watakuamini. I repeat, I repeat, I repeat. Ninasema watakuamini, ninasema watakutafuta, ninasema Kuamini, watakuwa na uhakika wa kampuni yako, biashara yako, ajira yako, kazi yako, familia yako. Nenda kaaminiwe sasa, nenda kaaminiwe sasa, nenda kaaminiwe sasa, in the mighty name of Jesus. My assignment is just to speak a word. Kazi yangu ni kutamka neno kwa ajili yako leo. This is my biggest assignment. Hii ndo kazi yangu kubwa Mungu alionipa. Kuna watu, taasisi zitakuamini. Taasisi zitakuamini. Kuna watu, wafanyabiashara watakuamini. Wataweka hela kwako. Kuna watu utaaminika. Mtu atakwambia na hii nyumba ninauza. Iko wapi? Iko Masaki. Naomba down payment. Tunaambia na milioni 50. Anasema you just put it because I trust you. Because I trust you. Oh my God. May people trust you. Watu wakakuamini. Watu wakakuamini. Watu wakakuamini. Mungu akaibadilishe cycle. Akakuongeze cycle ya watu watakao kuamini na watu wa siku za nyuma nao wakazidi kukuamini. In the mighty name of Jesus. My assignment today is just to speak a word. My assignment today is just to speak a word. It's just to speak a word. It's just to speak a word. Ni kutamka neno. Mungu anamwambia Musa, shuka watakuamini. Shuka watakuamini. Kuna watu neno nalolihubiri linaingia ndani yao, linawaambia ya kwamba shuka umeaminiwa. Na mimi nakwambia shuka umeaminiwa. Shuka umeaminiwa. Shuka paka walipo, paka walipo, paka walipo. I increase you, I increase you, I increase you, I increase you. I increase you na kuongeza. Nenda ukaongezeke, nenda ukaongezeke, nenda ukaongezeke, nenda ukaongezeke. My Bible is very clear. Biblia yangu inasema Mungu hubadilisha kitambulisho cha mtu ambaye ni mnyonge na umtoa mnyonge mavumbini na anampa kitambulisho, anamketisha pamoja na wakuu. I change your table. I change your table. Either you like or not. Either unataka hautaki, naibadilisha meza yako. Naibadilisha meza yako katika nusu mwaka. Naibadilisha meza yako. Naibadilisha meza yako kutoka katika unyonge, kaketi na wakuu, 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 in the mighty name of Jesus. My God, sio mnyonge ujipeleka, ni Mungu huinua kwa kumpa kitambulisho. Aliyezalauliwa, aliyefedheheshwa, aliyeaibishwa, aliyekataliwa, aliyefukuzwa, Mungu anakubadilishia meza, anakubadilishia meza, anakubadilishia meza, anakubadilishia meza. I change your table, I change your table. Meza ikibadilika, hata grasi inabadilika, hata uma fork inabadilika, even a spoon inabadilika, hata aina ya menu inabadilika. Inaweza ukawa ni mtoli ule ule, lakini umepikwa tofauti. Inaweza ukawa ni mtoli ule ule, lakini aliyepika kavaa kikofia cha kupika, amevaa kidude cha kupika. Kwa sababu gani? Standard Standard. Kuna watu wanabadilishiwa meza na viwango vinapandishwa, na viwango vinapandishwa. I change your standard of living. I change your standard of living. I change your standard. I change your standard. I change your standard. I change your standard. Wingu la Mungu limetufunika. My assignment is just to speak a word. Wingu limebadilika. Kazi yangu mimi ni kutamka neno, na yule muhusika akilipokea, kuna kitu kinabadilika. That is my assignment today. That is my assignment today. That is my assignment today. My Bible inaniambia Musa, sauti iliposikika, sauti ya Mungu iliposikika, Israeli wote wakatetemeka. Israeli wote wakatetemeka. Israeli wote wakatetemeka. Kwa nini Israeli walitetemeka? Wakajiuliza, inakuwaje Mungu anaongea na Musa? Kumbe huyu Musa tuko naye siku zote, kumbe ndio kiongozi wetu. Kumbe jambo moja la tofauti alionalo Musa, Musa ni kuhani, Musa ni nabii aliyepewa kiti, aliyepewa nafasi na Mungu, na Mungu anaongea naye. Ghafla wakatetemeka. Na mimi natamka juu yako, kuna watu watatetemeka. Utisho unaondoka nao leo hapa, utisho unaondoka nao hapa, utisho unaondoka nao hapa, utisho unaoondoka nao hapa, utisho unaoondoka nao hapa. Kuna watu watatetemeka kwenye biashara yako, katika mahusiano, watakuja kukuchumbia wakitetemeka, watakuja kukupa kazi wakitetemeka. Watatetemeka kwa sababu gani? Wameona Mungu aliyoko ndani yako, wameona Mungu aliyoko ndani yako. Pokea utisho wa Mungu, pokea utisho wa Mungu, pokea utisho wa Mungu, pokea utisho, pokea utisho. Musa akuwatisha Israel. Musa akuongea chochote. Israeli walisikia sauti. Walipoisikia sauti wakajua Mungu hashukagi bure. Mungu ashukagi bila sababu. Mungu ashukagi bila sababu. Mungu ateremkagi bure. Kuna watu watajiuliza, wote sisi ni wahasibu, sisi wote ni wanasheria, sisi wote ni mabenka, sisi wote tunahubiri Injili, imekuwaje hii sauti imesikika? Ndipo watakuja kwako, watasema tuna submit kwako, tunakuwa tuko chini yako, wewe kasimame, sisi tupungue, Mungu aongezeke. Sikiliza Musa, tutakusikiliza kuanzia leo. Na mimi natamka kuna watu watakufuata, mazingira yenyewe yatabadilika, mazingira yenyewe yatasema wewe ni wa thamani, wewe ni bora, tutakusikiliza wewe, tutasikiliza maelekezo. Receive the touch of the grace, receive the touch of the grace, receive the touch of the grace. Pokea neema ya kusikilizwa, pokea neema ya kuheshimika, pokea neema, pokea neema, pokea, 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 pokea. Siku ambayo nilipewa verse, my life, maisha yangu yalibadilika, maisha yangu yalibadilika. There is a God who can change life. There is a God who can change the history.
There's a God who can take your past to be the history for the people to read. Yuko Mungu anayechukua past yako, habari zako za nyuma, na kuzifanya kuwa hadithi za watu kuzisoma. Nasema kila hali ulioingia nayo leo, hauondoki nayo leo, inaenda kuchukuliwa leo kuwa hadithi ya watu kujifunza, kuwa hadithi ya kuinua mioyo iliyokata tamaa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Utambulisho mpya, utambulisho mpya, utambulisho mpya, utambulisho mpya katika msimu mwaka, nusu mwaka, nusu mwaka, kitambulisho kipya, kitambulisho kipya, kitambulisho kipya, kitambulisho kipya, kitambulisho kipya. Na utuangalia online, neema iliyopo na wingu liliopo ni la kitambulisho kipya. Receive the touch of the grace. Pokea mguso wa neema juu ya kitambulisho kipya katika jambo lako moja. Mungu akufanikishe, Mungu akubarikie, Mungu akuinue, Mungu akutofautishe. Receive the touch, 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 receive the touch. Pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, mguso wa nguvu za Mungu, nguvu za Mungu juu yako sasa, nguvu za Mungu juu yako sasa, nguvu za Mungu juu yako sasa, nguvu za Mungu juu yako sasa. Katika jambo moja hilo, pawepo na wingi wa siku, wingi wa inuko, wingi wa kupandishwa, wingi wa kusogea, wingi wa hatua, wingi wa kujulikana, ukapate nafasi kwenye mioyo ya watu, ukapate nafasi kwa watu wakutafutao, ukapate heshima. Kilichopo ndani yako kikaripuke, kikaripuke. Dunia inasubiri, watu wanasubiri. Receive the touch, receive the touch, receive the touch. Arababababababababa. Oh. Baba, Baba, Baba. Tumelia kwako leo ikiwa ni siku ya tano. Oh, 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 receive the touch. Utukufu.
Na heshima
Baada hiyo tutaimba viti havifai tena.
yote
Baada ya nyimbo hiyo tutaimba viti havifai tena.
wewe
Speak to your God, speak to your God.
wastahili. Yes, Jesus. Bwana wastahili. Ha. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
Uliopiga magoti simama tu. I'll just pass very fast.
ukashuka kutukomboa.
Nitapita kwa haraka nikisema tu the new identity. That is my prayer. The new identity. That is my prayer. The new identity.
Wastahili, wastahili,
The new identity. That's my prayer. Napopita kukugusa, my prayer is very simple. The new identity.
wastahili, wastahili,
My prayer is very simple. The new identity.
wastahili, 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 wastahili. Bwana wastahili, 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 Bwana wastahili,
Omba hapo ulipo. Mimi ombi langu ni very simple.
Bwana unaweza,
Utambulisho mpya. That is my prayer. Once I touch you, I say the new identity.
unawe, yeah, unaweza, una Bwana unaweza, unawe, Yesu unaweza, Bwana mwaminifu, Bwana mwaminifu, Yahweh mwaminifu, yeah, mwaminifu, Bwana wa mabwana, yeah, mwaminifu, yeah, yeah, hallelujah, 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 yeah, hallelujah,
The new identity. It's very simple. The new identity, the new identity, the new identity, the new identity. My prayer is very simple.
yeah, hallelujah,
The new identity. My prayer is very simple. The new identity.
oh, hallelujah, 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 yeah, hallelujah, hallelujah,
My prayer is very simple. The new identity. The new identity.
hallelujah. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Yesu una nguvu, una nguvu, Yesu una nguvu, una nguvu. Viti havifai tena, Wana ama mbele zako, wanazivua taji zao, wanazileta hizo ni heshima zao, wanazileta chini yako. Wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili,
After I touch, endelea kuomba. Even after the touch, endelea kuomba. Usikae, simama, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord.
wastahili Bwana, wastahili Yesu, Wastahili, wastahili Bwana, yeah, wastahili, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wastahili, wastahili Yesu wangu, Bwana wangu, milele na milele. Yeah, wastahili, wastahili Baba yangu, kuabudiwa, kupewa sifa. Wastahili, wastahili, wastahili Yesu Bwana, wastahili, wastahili Bwana, sifa na heshima, uwezo una wewe Bwana, wastahili, wastahili Yesu, wastahili Bwana, milele na milele, kupewa sifa na heshima. We Bwana, we Bwana, ye Bwana, oh, wastahili kuabudiwa, kusujudiwa, Bwana wangu, wastahili, we Bwana, we Bwana, we Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unatawala. Yeah, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unatawala mahali hapa. Uwepo wako umetufunika. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, unatawala mbinguni na duniani. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unatawala. Yeah, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unatawala. Yahweh, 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 wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, unatawala. Sitachoka kusema wewe ni Mungu wangu Bwana, wewe ni mfalme wangu Bwana, unatawala. Umebeba uhai wangu, umebeba maisha yangu. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unatawala. Oh, wewe ni Unatawala mahali hapa. Yeah. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, unatawala. Oh.
I'm just going to speak a very single word. Nikimaliza kuweka mikono juu ya watendakazi. Use us, kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama utasikia tu kusema asante Yesu, just say thank you Jesus, asante Yesu. Nena kumaliza with just a very simple word. Neno ambalo kutamka ni rahisi, lakini linaenda kubadilisha our new identity in the mighty name of Jesus. Receive the touch. The new identity, the new identity, new identity, new identity, new identity, new identity. Nyosha mikono yako juu. From today, kuanzia leo, natamka hili kutoka ndani ya moyo wangu. Mungu aliye hai akupe voice of authority. Voice of authority. Receive the voice of authority. Receive the voice of authority. Receive the voice, the voice, the voice, the voice. Naposema sauti yenye mamlaka, kuna mahali lazima wasikie sauti yako ndipo watii. Na mimi natamka voice of authority, voice of authority. You'll command things na vitu vitakuwa. Utatamka juu ya vitu na vitu vitakuwa. Utasema juu ya vitu na vitu vitatokea. Katika utambulisho mpya, pokea sauti yenye mamlaka, sauti yenye mamlaka, sauti yenye mamlaka, sauti, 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 sauti kwenye biashara, sauti kwenye huduma, sauti kwenye kazi, sauti kwenye ajira. Receive the voice, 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 receive the voice. Katika msimu wa nusu mwaka, receive the voice. I bless you in the mighty name of Jesus. May God increase you. Mungu akuongeze. Mungu akuongeze. Mungu akuongeze. Mungu akuongeze. Vyote tulivyovitamka tayari vishakaa kwenye malango ya mabadiliko ya majira. Majira yanapobadilika leo, unakutana vyote ulivyovitengeneza katika siku moja, siku mbili au siku tano. In the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi.